Jamii za wafugaji sasa zinaitaka serikali kuidhinisha mafundisho ya Duksi na Madrasa na kuyatambua kama mojawapo ya mfumo rasmi wa elimu humu nchini. Wakizungumza wakati wa kongamano la uongozi wa wafugaji, kikosi cha mageuzi ya elimu kilipendekeza upatikanaji wa elimu hasa kwa wale wanaokabiliwa na ubaguzi wa kijamii, watu wanaoishi katika mazingira magumu, watoto pamoja na walemavu. Utafiti wa mwaka 2019 uliofanywa na Afisi ya Kitaifa ya Takwimu na Utafiti KNBS unaonyesha kuwa asilimia 90 ya watoto milioni 2.5 ambao hawako shuleni kote nchini wanatoka katika maeneo kame.
Key solution is to implement the provisions of the Section 95 and subsection 2 of the Education Act of 2013, which allows the integration of the Duksi and Madrasa into the formal education.
It is imperative that as we plan the way forward, if we have to move the country together and if we have to tap into the potential that exists in our country, the pastoralist, arid and semi-arid areas must be part and parcel, if not central, to the development of Kenya going forward. It is time that pastoralists take up teaching as a profession. Many pastoralists do not think a lot about, they like education, but they don't know that education comes with teachers.